Hili bunge limeisha, data tutazipata tu. Kawahonga tena bilioni ngapi? Lakini aliwaahidi nitakuongezeni bilioni nyingine, na maaskofu wamenyamaza. Nchi sasa nzuri nzuri. Hatari yake ya mfumo Kristo, rais yoyote atakayekuja kutawala hawezi kutawala mpaka awabembeleze, awahonge maaskofu. Na kwa kufanya hivyo serikali haina namna, lazima ikandamize, idhulumu, iwabague Waislamu. Na ndiyo polisi za nchi hii, popote kwa Muislamu ni kukandamiza, kubagua popote. Na mikoa ya pwani maskini imeachwa nyuma miaka 50 ya uhuru. Tunatayarisha kongamano kubwa na tutalifanya siku hiyo hiyo ya 9 Disemba. Rais atakuwa anahutubia taifa na sisi tunahutubia taifa. Tuone miaka 50 ya uhuru, nafasi ya Waislamu iko wapi? Iko wapi nafasi ya Waislamu? Hatutangojea Kikwete amalize, anahutubia na sisi tutakuwa mahala tunahutubia. Tuone uhuru wa Tanzania, nani yuko huru katika nchi hii? Miaka 50 ya uhuru, kwa haki ya Mungu, masafi ya Mtume, dini yetu Islam. Nimeelekea kibla huko, huko kibla tuone, huko kibla tuone nchi hii aliye huru ni nani, baina ya Mkristo na Muislamu, anayefaidi matunda ya uhuru ni nani? Na siku hiyo ya 9 Desemba, wakati wenzetu wa Kristo wanasherehekea miaka 50 ya uhuru wao wa Kikristo, tutatangaza huzuni kwa Waislamu nchi nzima, wasikitike. Ni siku ya huzuni. Uhuru acha washerekee wa Kristo wenye uhuru wao. Miaka 50 ya uhuru, Muislamu Tanzania hajawa huru. Muislamu Tanzania ni mtumwa, na hili tutalionesha 9 Desemba. Acheni Wakristo washerehekee uhuru. 9 Desemba 61 ni uhuru wao wa Kristo. Uhuru wa Waislamu bado. Endeleeni kuutafuta uhuru wenu bado. Ninyi mlimtoa Mjerumani hapa, Abdalla Mchimani Songea, Suleiman Mamba Kilwa, Abushiri bin Salim Bagamoyo, mlimtwanga Mjerumani akakimbia. Wazee wenu kina Chamng'anda Usingizi, wazee wenu kina Jumbe Tambaza walimtwanga Mwingereza akakimbia. Ninyi nanyi mna uwezo wa kumtwanga mfumo Kristo ukaondoka. Ninyi Waislamu wa nchi hii, miaka 50 ya uhuru ni uhuru wa Wakristo. Uhuru wa Waislamu bado, bado. Tuendelee kuungana kuutafuta uhuru wa Waislamu. 9 Desemba tutatangaza huzuni kwa Waislamu wa nchi nzima, itakuwa huzuni. Tutaleta istighfari, Allah atusame kama tulimkosea. Kwetu 9 Desemba ni huzuni. Waache wenye uhuru wao wa Kristo wafurahie uhuru wao. Rais wa nchi, msimtegemee rais wa nchi, hana ubavu. Kutawala kwake inategemea kiasi gani anawahonga Wakristo. Wanyamaze Wakristo. Mwisho, hatari ya mfumo Kristo. Mfumo Kristo unaharibu demokrasia. Unaharibu demokrasia kwa nini? Unaharibu demokrasia kwa sababu ninyi mnahangaika na uchaguzi, mnachagua viongozi wenu.
Mkisha wachagua, uongozi mzima mliouchagua unategemea maaskofu na Makatoliki. Yaani nyi mnahangaika piga kula rais, mnamuweka rais ambaye hasimamii haki na uadilifu, mnamuweka rais ambaye kutawala kwake kunategemea maaskofu na makardinali. Mfumo Kristo unaharibu demokrasia katika nchi hii. Sasa baada ya haya Waislamu, nije hotuba ya rais. Nilikuombeni radhi tangu mwanzo, nitatumia muda mrefu kidogo, na huu ni muda mrefu lakini ni kidogo. Jumatano tarehe 31, tarehe 31 mwaka huu, Mheshimiwa Rais alihutubia Eid Baraza Dodoma, msikiti wa Gaddafi, na hotuba yake ilitokana na risala aliyosomewa. La kwanza katika hili nataka niseme haya mambo ya ukubwa, haya mambo ya itifaki yana jambo la ajabu sana. Mambo ya itifaki haya. Nakumbuka siku moja kule Mwanza palikuwa na mkuu wa mkoa mmoja mwanajeshi, sijui nani, Luhanga sijui kitu kama hicho. Alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa mkuu wa mkoa. Waislamu walimwalika aje afungue semina ya Uislamu na mazingira. Yule mkuu wa mkoa yule